Wa alaikum salam.
Jina langu ni Leila Ahmed Makame, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Haki za Binadamu. Nimekuja hapa na mhitaji mfungwa anaitwa Jamal Abu Sadik.
Jamal Abu Sadik? Dada, usitwange maji kwenye kinu. Mtu huyo ameridhia kufia jela. Hakuwahi kusema anahitaji mwanasheria. Na kushangaa wewe unatokea wapi?
Wewe twende nipeleke nikamuone. Haya mengine sio kazi yako.
Sawa, twende, akikubaka shauri yako. Wanawake siku hizi imekuwa vinganizi mno. Hamtaki kukaa jikoni kuwapikia waume zenu. Kazi kwenda barabarani mpaka za wanaume. Haya, twende nikupeleke.
Afande, afadhali hivyo kuja afande. Mimi nataka mnihamishe hiki chumba. Huyu jamaa mtakuja kuta ameniua humu ndani. Na wiki ya pili sasa. Mtu gani haongei, hazungumzi. Huyu mtu jini. Mimi naomba mnihamishe tafadhali.
Hebu sogea pembeni huko. Haya wewe Aini, kuna dada anataka kukuhoji. Baada ya miaka 15 mwanasheria wa kike anataka kukutetea. Kwa hiyo changamkia nafasi ya dhahabu, pengine hutoipata tena. Fungua masikio, vunja ukimya, urudi kwenu. Au kaa kimya, ufie jela. Unamwona anavyotisha kama simba. Sisi huyu tunamwita Aini Bubu. Nimehamisha hapa miaka 5 iliyopita, lakini jina lake silijui.
Nataka nikamhoji uso kwa uso.
He, wewe dada uogopi? Wewe ndio unahatarisha maisha yako. Ngoja nikufungulie. Wewe Aini, njoo hapa. Wewe Aini, njoo hapa. Twende huku.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu ni Leila Ahmed Makame, ni mwanasheria kutoka katika Kituo cha Haki za Binadamu. Nimesoma faili la kesi yako na kuhuzunishwa mno. Kwa nini kesi yako haikuwahi kusikilizwa kwa miaka yote hiyo? Najua jina lako ni Twalib Mwenye Mkuu Sharifu. Tafadhali nihadithie ukweli wote ili hii kesi niipeleke mahakamani. Hapa sio mahala pako. Ilikuwa ni kudra ya Allah akujaribu mja wake, na sasa anataka kukuacha huru. Nami nakuahidi ushindi inshallah, endapo utanipa ushirikiano. Tafadhali Twalib, ongea na mimi. Unajua sikuelewi kwa nini hutaki kuongea, ila tambua uhuru ni haki yako ya kuzaliwa, na kila mtu anapaswa kujua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Isitoshe, nitapata thawabu na kuwapa moyo wanawake wengine nchi nzima kuwa wanawake tuna umuhimu na mchango mkubwa katika jamii zetu, endapo nitashinda hii kesi. Naipenda kazi yangu na hii ni ndoto yangu ya muda mrefu tangu nikiwa chuoni. Nilichagua kutetea wanyonge waliokata tamaa kama wewe. Watu wananitisha, wananiambia kuwa sitaweza kushinda hii kesi. Na pia nimesikia kuna wanasheria wenzangu watano wamekufa wakitaka kukutetea. Ila mimi sitorudi nyuma, na ninaamini sauti yako ndio ushindi wangu. Hebu vunja ukimya. Nikishindwa hii kesi, hakuna mwanamke atakayekuwa jasiri na mstari wa mbele kutetea haki za wanyonge.
Hivyo nataka kutimiza ahadi niliyomwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanawake wa nchi hii. Nahitaji msaada wako. Tafadhali ongea, Twalib Mwenye Mkuu Sharifu.
Nakumbuka ilikuwa Dhulhijja 1419 Hijiria, siku moja kabla ya Eid al-Hajj, majira ya saa 9 jioni, katikati ya bahari ya Hindi, nikiwa nahodha wa meli, meli ikiwa mita 600 kutoka usawa wa bahari na mwendo kasi ni kilomita 180 kwa saa. Wakati meli ikikata maji kwa kuyumbayumba, ikipigwa mawimbi makali ya mita 20 na pepo kali zikinguruma kwa kilomita 60 kwa saa. Hakuna anayejua vizuri kucheza na bahari na kuchafuka isipokuwa atakuwa nahodha mzoefu, tena mtu wa pwani hasa. Bado nahisi mikono yangu inauma, damu inanichemka na pepo kali zikinguruma wakati nilipokuwa naendesha meli yangu na kupita kwenye mikondo hatari ya maji. Huyo ndo nilikuwa mimi, na hayo ndo maisha yangu yalivyokuwa. Ship Captain Twalib Sharifu Mwenye Mkuu. Mabaharia wenzangu wote waliniita Simba wa Bahari. Kuogelea ni starehe yangu tangu utoto, na kusaidia watu ni usia kutoka kwa baba mzee. Yeye alikuwa mvuvi aliyekemea mno uvuvi haramu, na robo ya fungu la 10 ya pato lake alitoa zaka. Wazazi wangu walinilea vizuri, japo nilikuwa kijana. Sala tano hazikunipita na kila pumzi yangu ilijaa hofu ya Allah. Wallahi, sikuwahi hata kufikiria kama dakika moja mbele maisha yangu yangebadilika sababu ya binti wa Kizanzibari. Subhanallah, haya maajabu yaliyoje! Nikizani nimemaliza kuokoa watu wote, wakati nakagua vizuri kuhakikisha hakuna aliyebaki, ghafla namuona binti ambaye ameshikilia mbao za nyuma ya boti inayozama taratibu. Nimetembea nchi nyingi sana duniani, sijawahi kuona binti mwenye sura nzuri kama yeye. Alikuwa anatetemeka kwa woga akiomba dua na kuhema kwa nguvu nilipokuwa naendesha boti. Upepo ulikuwa unapeperusha juba lake na kufunika uso wake. Kila alipojaribu kuutoa ulirudi. Ikabidi nimpe life jacket langu nililovaa ili ajistiri vizuri, lakini bado aliogopa na kuona aibu mno. Tukiwa tumefika meli ilipo, wakati anapanda, ghafla kipochi kikamdondoka na kuzama kwenye maji.
Zulea, hebu niambie ukweli, Zamzam yuko wapi? Wewe ndio rafiki yake mkubwa na unajua habari zake. Tafadhali nakuomba niambie ukweli. Sawa. Sasa huyu mtoto atakuwa wapi? Kama ndani kote hayupo. Na sio kawaida yake kutoka bila kuaga. Ngoja nikatoe taarifa polisi.
Mama, Zamzam kaenda Dar es Salaam.
Mungu wangu jamani, huyu mtoto. Sasa kwa nini usiseme muda wote tunahangaika?
Aliniapiza nisimwambie mtu mama.
Wewe mpumbavu. Tena usinifanyie mzaa.
Kusafiri peke yake? Kwanza nauli amempa nani?
Nimempa mimi mama, nisamehe. Wewe mwenyewe najua kwamba siwezi kumkatalia kitu Zamzam.
Sasa ndio hata ujinga unamkubalia? Baba yake akija nitamwambia nini? Nani amempeleka kupanda boti? Hebu niitie dereva Abduli haraka. Hii ni adabu gani mnayonifanyia hapa ndani?
Halo, Zamzam, Zamzam, vipi umefika?
Halo Zamzam.
Mama, mimi nipo salama, tafadhali usijali.
Sasa ni upuuzi gani unafanya mwanangu Zamzam? Wakati unajua mimi nina pressure. Bado kidogo niende katoe taarifa polisi, ndio huyu mjinga wako akaniambia ukweli.
Mama, nimeshafika Dar es Salaam. Nimeshuka kwenye boti sasa hivi, bado sijafika makaburini mama.
Mungu wangu, nimekukosea nini mja wako? Jioni hii sasa ishaingia. Sasa kwa nini uondoke peke yako wakati nilikuambia tungeenda sote kuliona kaburi la bibi yako?
Lakini mimi nilitia nia kwenda kuzuru kaburi lake Zulhijja hii mama.
Sasa Zamzam, unadhani hiyo safari ndogo ya kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam mpaka uondoke namna hiyo? Una nini wewe?
Nisamehe sana mama. Yaani kujieleza kote huku unashindwa kunielewa mwanao. Mpaka sasa sijafanya lolote la maana maishani mwangu. Nafungiwa tu nyumbani. Na ndo basi tena. Siwezi kufanya lolote kubwa hata siku za usoni mwangu. Maisha yangu hayana tofauti na asiyesoma. Nitaolewa na kuwa mama wa nyumbani kama wewe. Lakini nikitekeleza azma yangu hii, nitajivunia zaidi maishani mwangu kwamba nilivuka bahari kwenda kuzuru kaburi la bibi. Hili pia sio jambo dogo kwa Allah. Mama, nimeshafika mbali, niache nitimize lengo langu. Nitarudi inshallah. Sasa ukinikasirikia, safari yangu itakosa baraka mama, na kupata misukosuko njiani.
Hebu nyamaza. Toka lini mama akamtakia mwanae mabaya? Nimekuwa nikilia kwa masaa 8 sasa. Au unataka niendelee kulia zaidi?
Mama, usijali, mimi nipo salama.
Sawa, wewe uko salama. Huku nyumba nzima tuko hoi. Baba yako akirudi toka hija kabla yako itakuwaje?
Usihofu mama, baba anarudi wiki ijayo na mimi narudi kesho kutwa inshallah. We niombee dua.
Sawa mwanangu. Ila huko ujichunge mwenyewe, uwe makini. Usile vyakula vya ovyo njiani. Pia usiongee na watu. Unajua Dar es Salaam wezi wengi. Na usiache kunipigia simu mara kwa mara. Usiogope chochote. Dua na baraka zangu zipo nawe.
Kwa heri mama, nakata simu eh?
Sawa, haya, kwa heri mwanangu.
Mama, unawaza nini tena? Zamzam wetu ni zaidi ya mwanaume, anaweza kufanya chochote peke yake.
Cha kushukuru Mungu yupo salama. Huyu mtoto mbona ananitishia maisha? Kwanza nawe unaongea nini? Hebu utoke usoni kwangu nenda kafanye shughuli zako.
Ai jamani mama, hata mimi wanao kipenzi unitaki. Sawa.
Nyamaza mpumbavu wewe.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unahatarisha maisha yako kuokoa watu usiowajua. Hakuna kazi yenye heshima na thawabu kama hiyo. Nisingependa uache kujigamba kwa kazi yako kubwa kwa ajili yangu. Nimekuja kukwambia sababu ya kufanya vile. Ndani ya hili pochi kulikuwa na kitabu kitakatifu cha Qur'ani ambacho alinipa marehemu bibi yangu. Alipokuwa kwenye sakaratul maut, aliacha wasia azikwe atakapofia, wala maiti yake isisafirishwe. Nami sikupata bahati ya kuliona kaburi lake isipokuwa leo. Na hii mashafu ndiye urithi pekee aliyeniachia kama kumbukumbu, hivyo sikutaka upotelee baharini. Hiki ni kitu muhimu sana kuliko hata maisha yangu. Nimesikia amezikwa makaburi ya Kisutu, sipajui, ila nitaulizia mpaka nitafika. Pengine hukuwa na furaha kuokoa maisha yangu, lakini ninaamini kwamba utajivunia umeokoa kitabu kitakatifu ambacho zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tafadhali nielewe na unisamehe.
Nitakuonyesha makaburi ya Kisutu.
Nitashukuru.
Ila jitahidi uamke mapema, tukaswali Idi, tukitoka nikusindikize.
Sawa inshallah. Mapema tu nitakusubiri mapokezi, kisha tutaelekea. Jioni njema eh?
Haya, jioni njema na wewe. Ee Mungu nisamehe. Kumbe nimemfokea bure binti wa watu.